Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea kuanzia leo asubuhi na jana usiku kuhusiana na issue nzima ya Tanashadonna Oketch. Kuna issue fulani imeweza kutokea kwamba ametimuliwa kwenye nyumba yake kule Kenya Mombasa, na tunaona timu Zari nao pia wameonekana kutoa maoni yao na pia wameweza ku expose kitu kama hicho, na haijajulikana kama ni kweli au la. Ndio maana nikaandika kwenye title kwamba inasemekana, au sio? Yani inasemekana. Najua ukisoma vizuri title vizuri utaelewa ninachomaanisha ni nini, kwamba inasemekana kwamba wamefukuzwa kwenye nyumba yao, na chanzo inasemekana kwamba ni kulipa kodi. Inaonekana mpunga kidogo ulizingua, na ngoja nikusomee bwana walichokiandika Team Zari, na nikaweza kukiposti hapa kupitia Mtoto Media. Wakasema, this is what she posted. Did it tell you when the Mombasa sponsor refused to pay the rent? Alibebeshwa mabegi usiku akiwa na NJ, au sio? Hayo ndio ilikuwa maneno ya Team Zari kwamba alibebeshwa mabegi usiku kwa sababu sponsor wa Mombasa, au sio, alikataa kulipa kodi, yani amekataa kulipa kodi. Sasa baada ya kusema hivyo, nikajaribu bwana kuweza kufuatilia jambo hili. Je, lina ukweli wowote au labda pengine kuna uvumi wa hapa na pale, kwa sababu maneno hatuwezi kukataza watu wazungumze. Kuna wakati ambapo tunaona watu wanazungumza, lakini pia tunaona the way ambavyo watu wamekuwa wakiongea vitu fulani fulani na vitu kama hivyo. Lakini sasa yeye mwenyewe Tanashadonna Oketch akaweza kuzungumza yafuatayo. Kwanza alimposti mtu mmoja anaitwa Alexander Pope. Alexander Pope, mtu wa kale huyo, au sio? Ambaye yeye alisema kwamba he who tells a lie is not sensible of how great a task he undertakes, for he must be forced to invent 20 more to maintain that one. Kwamba yule anayeongea uongo anakuwa yani nasema is not sensible of how great a task he undertakes, kwamba hana ile sense ya ile kazi anayoifanya. Kwa hiyo inabidi alazimishe kuwekeza zaidi ya mara 20 kumaintain huo uongo, au sio? Kwa hiyo sometimes maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba imetokea hivi imetokea hivi, lakini huyu Alexander Pope Tanashadonna amemposti kwa wale ambao wamekuwa wakijaribu kumuongelea vibaya kwamba hawezi kulipa rent na vitu kama hivyo. Kwa lazima watajaribu kuongea mara 20, yaani kumaintain mara 20 kitu ambacho wamekianzisha. Na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha ameumizwa na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, ambapo tunaona Zarina Nation wakaweza kuweka kitu kama hicho. Mimi nikakichukua kwa sababu ndo habari, basi nikaamua nikiweke hapa. Sasa Team Tanasha nao pia hawajazungumza chochote, wenyewe pia wako busy na tuzo za AEA USA, au sio? Lakini hawajaposti kitu chochote kuhusiana na hiyo nyumba ya Tanashadonna Oketch, labda pengine kufukuzwa na mwenye nyumba na vitu kama hivyo. Bado hatujapata kile kitu ambacho labda ni ukweli, wala hata yule Zura ambaye tunamwaminia kwamba yeye ndiye naweza kusema kwamba ni big fan wa Tanashadonna Oketch, Tunaona hamna kitu ambacho amekiposti kuhusiana na hiyo issue. Sasa tunarudi sasa kwa team Zari. Wao pia walisema hivyo ili tu kuweza kuchangamsha, au sio? Kuchangamsha vitu fulani. Sasa tunaona baada ya kuposti hivyo hakuna mwendelezo wowote, au sio? Na tunaona kuna mmoja bwana akaja kutoa maoni yake, ningependa nisome afu then to share pamoja, ambapo tunaona siku jana baada tu ya ile issue ya Tanasha kutola mabegi usiku, sasa kuna mtu mmoja anaitwa Penicillines, haya sijui kama nitakuwa nimepronounce vizuri, akaandika commented Unicorn Kijoli, typical of her, what wealth brought on a silver platter. Nobody know what Zari and Ivan went through to get what Zari and kids are enjoying today. So someone thinks being used by Zari's haters to bring her down will make them become Zari. It's not always about social medias, boy. What matters most is when you get home, check your account balance. Will it be equal to the hype you get on social media? Or will you at some point be able to fly 6 of your family members on business class to and from Dubai like the Zari you get compared on social media? Both that woman air ticket with her kids are not sponsored by the people we do photo shoots for on daily basis to advise their business. Haya bwana, sasa hapa maisha ni magumu kwelikweli. Kuhusiana na mtu ambaye ana compare na maisha ya Zari, au sio? Na tunaona baada ya ile posti ya Tanasha wakaweza kuzungumzia kuhusiana na kitu kilichotokea kule, au sio? Sasa kwa hiyo tunaona pia issue hii inaashiria kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Governor Mutua. Hapo wanasema kwamba yani hakuna mtu ambaye hajui kwamba Zari pamoja na Ivan wamepambana sana ili kuweza kuwafanya watoto wao waweze kuenjoy leo, au sio? Na hater wanatamani kuwaweka warudishe chini, lakini ndio wanamfanya Zari awe Zari. Afa anasema kwamba sio siku zote kwa ajili ya mitandao ya kijamii au sio? Lakini ni unaporudi nyumbani kuangalia akaunti yako ya benki balance iko vizuri, au sio, inaendana na vitu unavyotuonyesha kwenye social media, au sio? Haya, kwa hiyo the way ndo mambo ambayo yanaweza kutokea kuhusiana na hii issue ya Tanasha Donna Oketch. So nikiangalia kwa mbali naona kuhusiana na kale ile nyumba, au sio? Naona ile nyumba ambayo tunaona ambayo inaonyesha ni kama Tanasha wanasema kwamba ndio aliposti hivyo na nini, kwamba kwanza yeye mwenyewe nani Tanasha sema God is good, God is good, Mungu ni mzuri. Kwa hiyo we drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.